Simu yako inapiga taa.
Ndiyo inakaa.
Haya, piga tu kidogo tunapata mwanga. Umekunywa chai mara ngapi?
Eh,
Umekunywa chai mara ngapi?
mara chai mara nne alafu ya mwisho ya tano nimekunywa ile nyingine.
Chai umekunywa mara tano,
Chai mara nne.
umekunywa mara nne. Umeanza saa ngapi?
Saa 2 kamili. Nimekunywa saa 2, saa 4, saa 6 na saa 8. Saa 10 nimekunywa, alinipa ile nyingine.
Alikosea. Nitakupa umalizie chai alafu ndio ukanywe ile nyingine. Lakini kwangu mimi hadi ikifika dakika 2 mstari wa positive haujaandika, unatizama kipimo chako, maana macho yangu hizi siku mbili kidogo.
Imeshatoka mstari wa pili.
Sogeza mweleka vizuri.
Eh,
Namba yako ni ngapi?
1201.
1201. Vipimo vyote ulivyopima na hichi kipimo tofauti yake ikoje?
Hiki hapa kwa kipimo nilichopima mara ya mwisho na hichi hapa kimezidi kuwa kukolea. Kile nilichopima mara ya mwisho tarehe 26 mwezi wa 6 kilikuwa kinaonekana kwa mbali sana.
Mstari upi unakolea?
Eh, huu huku umekolea.
Upi uliokolea sasa?
Huu hapa wa leo.
Sina kwaga miwili.
Huu wa nyuma. Huu wa huku mwanzoni.
Tokea upime hadi leo ni lini?
Mwezi mmoja na siku 3.
Siku 3.
Ndio.
Sawa. Sasa nataka nikuoneshe kitu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kizungu unajua kusoma kidogo?
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Haya. Hii nakufundisha ili si utakuwa unajua, lakini utakuwa unaweza kununua kipimo kingine, maana lazima tuchukue kipimo kingine ili tuthibitishe ile ambalo wewe unaliona.
Sawa. Sawa.
Chukua karatasi hapo, soma Kiingereza.
Umeelewa?
Yeah.
Umeelewa nini?
Hapa wanasema unapoweka damu hapo weke tone moja tu. Alafu kingine wanasema hilo tone moja ndio litaeleza picha halisi ya damu yote.
Haya, piga picha vizuri vipimo, mwanga na mimi nione. Kwa nini nimefanya hivi?
Sijajua.
Aha. Nimefanya hivi nikufundishe namna ya kupima.
Ndiyo, ndiyo,
Ukiweka kiwango kikubwa cha damu
ndiyo.
na ukiweka kwa utaratibu, majibu yanakuwa tofauti.
Mhm.
Ukizidisha maji, majibu yanakuwa tofauti.
Mm,
Ukizidisha damu, majibu yanakuwa tofauti. Sasa wengi anaweza akasema hakufanikiwa au mstari uko wiki, kumbe kakosea kupima.
mm,
Ndio maana umenisaidia, so unajua Kiingereza.
mm. Ndiyo.
Sasa tizama kwa macho yako, kipimo cha kwanza na kipimo tumeweka M, majibu yake yakoje?
Mm, mm, mm. Hiki cha M kipo negative, hicho cha kwanza kiko positive.
Kwa nini? Na ni damu yako.
Hiki hapa unahisi uliweka maji mengi.
Kwa tafsiri hiyo,
Hapa hiki hapo umeweka kitu sahihi, umeweka tone, tumeweka damu kidogo tone moja na maji tone moja. Ndio maelezo ya hapa kwenye damu.
pointi zangu mbili ni hizi. Pointi ya kwanza,
Ndio.
kabla hujaenda kupima, uwe na utulivu, usome kipimo vizuri.
Mm. Sawa
Ukikosea kupima, utajipa majibu ambayo yatakushughulisha.
sawa sawa.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Na hata hivyo
Mm.
ukikosea, sasa hivi nafikiri tuna dakika 8 au 9, maana kipimo changu huko inaonyesha dakika 10 nafikiri, dakika 10. Twende zingine dakika 5. Mstari wa kipimo cha kwanza utapanda, utashuka.
Sawa.
Angalia tu kwa makini.
Kipimo cha kwanza dakika zimeisha, dakika 15.
Nasubirisha dakika 15.
Ndio.
Haya, mstari uliona kwanza na sasa hivi uko sawa.
Hapana, sasa hivi umeongezeka kuwa strong kidogo.